Ndugu mtazamaji unayenifuatilia kwa njia ya mtandao, naitwa Grace. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nina habari moto moto kuhusiana na ibada ya ufungulivu ya siku ya Jumatatu, ibada inayoongozwa na Pastor Tetemeko. Na leo basi tuna shuhuda mbalimbali na moto moto. Hivi unavyonitazama sasa hivi kuna watu ambao wanafunguliwa, kuna miujiza ambayo inatendeka kwa sasa hivi kama unavyoweza kushuhudia mwenyewe. Watu wamekuwa wakifunguliwa na kupokea miujiza mbalimbali. Pia wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, tafadhali kaa katika mkao mzuri kabisa wa kupokea, na vile vile ongeza shauku na imani yako, kwa maana una uwezo kabisa wa kujiunganisha na ibada hii na kuweza kufunguliwa kabisa. Nina furaha sana kwa maana ninajua kabisa na ninaamini kwamba mahali hapo sasa hivi kitendo utakachokifanya cha kuinua imani yako na kuongeza shauku, basi papo hapo utapokea muujiza wako. Karibu sana.
Wewe unayetaka asije akaolewa, waka moto, piga fire, chia pepo la kupooza, rudi kutoka.
Dada, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Veronica Peter Kikuli, natokea Sinza.
Na kuona ukiwa una furaha, yani umebadilika kabisa, nini kimetokea?
Na furaha ya ajabu, Mwenyezi Mungu kanigusa jamani. Yaani siamini, sitaki kuamini hata kidogo, lakini Mungu, namshukuru Mungu wa madhabahu hii kanikomboa, yaani kaniponya. Nimehangaika sana, nimehangaika kupita kiasi, nimeanguka toka mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 28 mpaka leo. Yaani Mungu, na asante sana Mungu. Miguu yangu ilikuwa inacheza, Yesu kutembea kabisa. Nilikuwa siwezi kutembea, nikitembea kidogo miguu inatikisika, nikitembea sina amani. Yaani oh Mungu wangu, nashukuru sana.
Ndugu mtazamaji, dada huyu alikuwa na tatizo la kutokutembea vizuri tangia mwaka jana kutokana na nguvu za giza. Kama mlivyoshuhudia hapo awali kwamba alikuwa akitetemeka na akitembea bila kuamini. Hata mimi vile vile imenishangaza. Lakini tunapenda kujua zaidi kuhusiana na kitu gani kimetokea baada ya mtumishi wa Mungu kumwombea. Labda dada, tuambie kitu gani kimetokea baada ya mtumishi wa Mungu kukuombea?
Naomba nianzie jana nilivyokuja hapa. Tulikuja hapa nikakaa viti vya blue pale, baadaye tukaitwa hapa mbele wagonjwa, tukaja. Mchungaji akaniwekea mkono, akatupaka, akaniwekea mkono na kupitia mafuta, tukaombewa. Tulikuwa kuna baba mmoja alikuwa anabebwa na kiti. Alikuwa anabebwa na kiti, nilikuwa nimesimama nalia sana. Yaani moyo ulikuwa unaniuma sana, nikasema nilikuwa natamani watu wanavyocheza hapo mbele ya madhabahu, siwezi. Natamani mabinti wenzangu wanavyotembea, mimi siwezi. Kwa nini? Mbona mwaka jana tarehe kama hizi nilikuwa natembea na miguu yangu, why this time sitembei tena? Unaona? Basi baadaye wengine watu wakaondoka, tukabaki watu wawili tu. Huyo baba alikuwa anabeba na kiti na mimi. Ila nilikuwa nasikia miguu inatetemeka sana. Nikamwomba uniguse. Wakawa wanatuambia tujiombee wenyewe kwa wenyewe. Basi nikaa najiombea, najiombea, na Mungu naomba niguse. Mchungaji atakapo kutoka kule ndani na kunigusa niweze kufunguka. Mchungaji alipofika akamfikia yule baba. Mimi nilikuwa nimekaa pembeni. Leo ilikuwa na nyuma sana, nilikuwa nalia. Baadaye akasema kwamba akawaita watu kwamba wanihudumie mimi. Akaniambia kwa nini unakuwa huna imani? Akaniambia kwamba wewe huna imani. Kuwa na imani utapona.
Ndugu mtazamaji, kama mlivyomsikia dada Veronica, Mungu ameweza kumtembelea, Mungu wa madhabahu ya ukombozi. Sasa basi, dada Veronica, unamwambia nini mtazamaji anayekuangalia sasa hivi kuhusiana na hii nguvu ya Mungu inayotembea katika madhabahu ya ukombozi?
Naomba wale ambao wananiangalia kupitia sehemu aina yoyote, naomba ufike kwenye hii madhabahu, watapata miujiza yao.
Dada Veronica amesema ya kwamba wale ambao hawaamini nguvu inayofanyika katika madhabahu ya ukombozi, kwamba waje waweze kushuhudia na wao pia. Ndugu mtazamaji, tutaendelea kukuletea vipindi vingine vizuri zaidi na vile vile endelea kumwangalia dada Veronica jinsi gani anatabasamu. Asante sana.